وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. اللهم اجعلنا من المقبولين، ولا تجعلنا من المردودين، ولا من المغضوب عليهم، ولا من الضالين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وأجدادنا ومعلمينا وجميع المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya takatifu, hakika si jengine Mungu huwakataza nyinyi kuwatendea wema wale watu ambao wamewapiga vita katika dini. Tumekuwa katika siku nne twaizungumza aya moja iliyokuwa inatuambia hajawakataza Mwenyezi Mungu. Kisha Mungu sasa atubainishia ni kina nani tuwe kando nao, ni kina nani tusiwakubali. Asema Mwenyezi Mungu, innama yanhakumullah, hakika si jengine huwakataza nyinyi Mwenyezi Mungu, anil ladhina, kwa wale ambao qatalukum fid din, wamewapiga nyinyi vita katika dini, wa akhrajukum min diyarikum, na wakawatoa nyinyi katika majumba yenu, wadhaharu, na wakasaidia, ala ikhrajikum, juu ya kutolewa kwenu. Wakiwapata watu wanawapiga vita nyinyi, nao huwasaidia. Wadhaharu ala ikhrajikum antawallawhum. Mwenyezi Mungu awaambia antawallawhum, kuwatawalisha wao na kuwafanya wao ndiyo marafiki zenu, viongozi wenu. Waman yatawallahum, yoyote mwenye kuwatawalisha mambo yao, faulaika, yani nyinyi mukawatawalisha mambo yenu wao, faulaika, basi watu hao watakaofanya hivyo, humu dhalimun, wao ni madhalimu. Sasa Mungu atugeukia atuambia, ikiwa hawa tutawafanya ndiyo watawala wa mambo yetu, basi sisi ndiyo tutakuwa madhalimu. Katika tafsir ya mwenye kitabu Fathul Bayani fi Maqasid al-Qur'ani, juzuu ya 8 ukurasa wa 50, asema hao waliokusudiwa hapa hum sanadidu Quraish, ni wale manunda wa Kikureishi, wale wakubwa wa Kikureishi, wale mushirikina wakubwa wa Kikureishi ndiyo ambao wanazungumziwa waliopiga vita Uislamu, wakawapiga vita waumini kwa dini yao. Kisha asema Minal kuffari, katika makafiri. Kwa hivyo sanadidu Quraishi wanaokusudiwa hapa minal kuffari ni katika makafiri, sio kila Mkureishi. Tukisema kila Mkureishi, fa nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam qurashiyun, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwenyewe ni Mkureishi, na masahaba walokuwa Maka wajulikana Makureishi. Kwa hivyo hapa wanaokusudiwa ni wale alqurashiyuna alkuffar au alkafirun, makafiri waliowapiga vita Waislamu katika dini yao na wakawatoa Waislamu katika majumba yao na wakawasaidia wasokuwa Waislamu kuwatoa Waislamu katika majumba yao. Wa utat ahli Makka, na waovu katika watu wa Makka, ndio wanaozungumziwa hapa. Wa fi Tanwir, na katika Tanwir, Tanwir al-Adhan ni kitabu hiki, juzuu ya 4 ukurasa wa 292 asema wa itfa'in nur, yani hao ambao nyinyi mumekatazwa kuwatawalisha mambo yenu na kuwaeka karibu na nyinyi ni wale ambao waling'ang'ana kuwatoa na wakawapiga vita, kisha wakajaribu kuizima nuru ambayo Mwenyezi Mungu ameileta. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Yuriduna liyutfi'u nura Allah, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa ambao mumeambiwa hamupasi kuwaeka karibu, hamupasi kuwatawalisha mambo yenu, ni wale ambao lahum nia ala itfai nurillah au nuru lislam, wana nia ya kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu au nuru ya Uislamu. Hamupasi kuwatawalisha mambo yenu. Ili tuangalie hili lililotajwa kwamba wa akhrajukum min diyarikum, wakawatoa nyinyi katika majumba yenu. Je, lilipatikana kweli? Naam, hili lilipatikana. La kwanza likiangaliwa, twafaa tumpige kioo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumpige darubini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hal huwa ukhrija min baitihi wa an watanihi, alitolewa nyumbani mwake, alitolewa mji wake? Bila shaka alitolewa mji wake. Na maneno haya yasadikisha ya yule kutokana na yule bwana ambaye alikuwa amesoma katika vitabu vya Kiyahudi, Waraqatu bin Naufal, ambaye alikuwa tayari ana elimu kutokana na elimu ya vitabu vilivyotangulia. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mwanzo kupewa utume na akayaona maajabu ya Jibrili, Mtume akatishika, akakimbia nyumbani, akenda kwa Khadija, akamwonyesha Khadija kwamba nina wasiwasi na mambo niliyoyaona. Khadija akamwambia Bwana Mtume, kalla ma yukhzika Allahu abada, komeka, si hivyo, Mungu hawezi kukupa wewe hizaya. Innaka la rajul tasilu rahima, wewe ni mtu unayeshikanisha kizazi, watahmilu lkalla, na unavumilia mazito, watuksibu lmadum, Na huleta mambo mazuri ambayo hayakuweko. Watuinu ala nawaibul karb, na unasaidia katika mazito ya watu. Mungu hakupi hizaya wewe, lakini toka twende kwa ndugu yangu, ami yangu Waraqatu bin Naufal, tukamweleze haya uliyoyaona. Alipotoka naye Bi Khadija akenda na Mtume mpaka kwa Waraka, akamwambia Waraka bin Naufal, sikiliza atakavyokueleza mwana wa ammi yako. Mtume akayaeleza yale aliyoyaona katika pango ya Hira, namna Jibrili alivyomjia na mambo yaliyotokea mpaka kuteremshiwa zile aya. Waraqatu bin Naufal akamwambia, wewe kulingana na huyu bwana aliyekujia, hadha namus, huyu ni malaika balozi wa Mwenyezi Mungu, alladhi jaa bi Musa, ambaye alimjia Musa. Wewe una jambo kubwa hii, na huu ni ujumbe wa utume wewe umeletewa. Waraka amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha amwambia, natamani niwe niko hai wakati watu wako watakapokutoa Maka. Mtume akashangaa na kustaajabu, akimwambia Waraka bin Naufal, awa mukhrijia, hivi mimi nitatolewa hapa Maka? Waraka amwambia, hakuna yoyote aliyekuja na mambo kama haya isipokuwa watu wake walimtoa. Taona vishindo alivyofanywa Ibrahim, taona vishindo alivyofanywa Musa mpaka akakimbilia Madiana, taona vishindo alivyofanywa Isa alayhi salam mpaka Mwenyezi Mungu akamchukua juu. Na wewe yatakufikia, kwa sababu hakuna aliyekuja na mambo kama haya isipokuwa watu wake walikuwa wakimtoa. Kwa hivyo Waraka halijatokea amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hili litatokea, na tamani lao litakuwa hai wakati utakapotolewa. Sasa Mwenyezi Mungu naye waeleza, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka walipopanga vitimbi wale waliokufuru kukupangia wewe, liyukhrijuka, ili wakutoe, au yaktuluka, liyaktuluka au yukhrijuka, ili wakuue au wakutoe. Mwenyezi Mungu asemaje? Kiangalia aya mbele huko, wayamkuruna, wanatimba vitimbi, wayamkurullah, na Mwenyezi Mungu apendua vitimbi. Wallahu khairul makirin, Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupendua vitimbi ya wenye kupanga vitimbi. Na nani vilipangwa vitimbi kwa Ibrahimu kutiwa motoni, Mwenyezi Mungu akapangua kitimbi chao, kuni zikaletwa, moto ukawaka, ikaja amri ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Katangua Mwenyezi Mungu kitimbi chao, kuni zikawaka, Ibrahimu katoka salama. Wakapanga vitimbi kummaliza Musa alayhi salam.
Firauna aja mpaka na jeshi lake. Sasa ni mto mbele na Musa naye mto uko mbele yake. Watu wababaika, wamwambia Musa, inna la mudrakun, hakika sisi sasa twapatikana. Iwaje Firauna na jeshi lake? Musa awaambia nini? Inna ma'iya rabbi sayahdi, niko na Mungu atanipa mwelekezo. Mwenyezi Mungu amwambia nini? Piga na fimbo yako bahari, piga na fimbo yako bahari. Kapiga. Alipopiga fanfalaka, ikapasuka bahari. Fakana kullu firqin kattawdi alazim, ikawa kila upande ni ngome iliyokuwa kubwa. Bahari imegawanyika, njia imetoka wazi. Mwenyezi Mungu atangua kitimbi cha Firaun. Musa kashuka kupita. Firaun akifika, kina Musa ako katikati. Kwanza akasimama, watu wakamjiwa na hofu katika jeshi lake. Firauna akatumia akili yake kutaka kuwahadaa watu wake, akamwambia, si niliwaambia ni Mungu mimi, iangalie bahari inavyoniheshimu, imepasuka ili nikamshike Musa. Jamaa wakiambiwa hivyo hao washuka nao. Musa kavuka kule, Firauna aingia na jeshi lake, ataka kupiga haraka haraka fimbo yake, ambiwa wacha kwanza. Mpaka waingia wamefika kati, ambiwa haya piga sasa. Sababu anaambiwa wacha, hawa ni watu wataka kuharikishwa. Walipokuwa wote wameingia, akapiga. Matokeo yaliyotokea ni kughariki. Firauna akawa ni mwenye kulitemka shahada ambayo halitofanya kazi, kwa sababu alikuwa katika gharghara, na shahada haifanyi kazi wakati ikiwa roho imefika katika gharghara. Na siku jua likichomoza upande wa magharibi, shahada yako haitofanya kazi. Na ndiyo Qur'ani imebaini kuwa kuna watu wataamini, lakini kuamini kwao hakutofaa tena. Wajua, ikifika siku ya Kiyama kuna watu wataamini kuwa Mungu ni mmoja na tumekubali, lakini imani haitofaa tena kwa sababu wakati umekwisha. Filimbi ishalia, filimbi ikilia huwa hakuna tena kwamba wewe utaongeza kitu. Hata ukapewa kupiga mara 10 ipite ndani ya goli hazihesabiwi, sababu ni baada ya over, haifanyi kazi. Kwa hivyo mtu akishatoka huko, shahada nayo na imani nayo haifanyi kazi. Mambo yamemdhihirikia mtu ati ameamini hapo. Lam takun amanat min qabl, nafsi haitonufaika na chochote ambayo haikuamini kabla ya hapo. Kwa hivyo Mungu akatangua kitimbi cha nani? Firaun. Kwa Isa alayhi salam, wamekuja wataka muua Isa, wamembingiza, wamefika karibu. Mwenyezi Mungu atuambia kwa uhodari wake na alivyotuonyesha miujiza yake, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini walibabaishiwa. Chukuliwa sura za kufanana na Isa, bali kwa mtu aonyeshwa kwamba huyu ni Isa. Haya, wakamshika waliomshika, wakamuua na kumtungika, wakidhania wamemuua Isa. Mwenyezi Mungu asema bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Mwenyezi Mungu Alimpandisha. Kwa hivyo hapa pia Mwenyezi Mungu katangua, na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipopanga njama yao pia Mwenyezi Mungu alitangua. Lakini tuangalie, je, walitaka kumtoa au walimtoa? Bila shaka walitaka kumtoa. Ukienda katika vitabu vya tarikhi hutalikosa hili, ukienda katika vitabu vya tafsiri hutalikosa hili, ukienda katika vitabu vya hadithi hutakosa hili la kutolewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake Maka, tena kutolewa kwa vishindo. Nimechukua katika kitabu cha Mukhtasar Saira juzuu ya pili ukurasa wa 163, wanasema lamma ra'at Quraish anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qad kanat lahu shi'a, walipoona kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa na kundi, Makureshi walipoona kuwa Mtume amepata kundi, wa ashabu na wafuasi marafiki, min ghairihim, wasokuwa wao, amepata marafiki wasokuwa wao, wale ambao ni watu wa Maka alokuwa nao Mtume wachache, kisha amepata marafiki wengine ambao si watu wa Maka, ambao si Makureshi. Hili walipoliona wao, basi walikuwa wamepata hofu kwa kuwa Mtume kapata kundi, tena kapata na marafiki, bighairi baladihim, tena wasotoka katika mji wao wa Maka. Sababu shida zilipozidi, Mtume aliwaambia mara ya kwanza waende Habash, wakenda Habash. Mara ya pili wakenda tena Habash. Mara ya tatu shida zilipozidi, Mtume na akawa Mwenyezi Mungu amemwelekeza kwamba kuna mji wenye mitende huko utasaidika, nao ni Madina. Mtume akawaelezea masahaba wake kwamba mwaweza kwenda Madina, na ikawa tayari watu wa Madina wamewahi kuja kwa Mtume wakamtaka ahamie kule. Mtume kwa kulipata lile akawa amewaruhusu sasa masahaba wake wahame, wakawa watu wahama mmoja mmoja, tena kwa kujificha, sababu ulikuwa ni mateso ukipatikana wewe wahama. Kina Uthman bin Affan walifungwa kama watoto wadogo, kisa na sababu ni kuhama. Abu Salama akapokonywa mkewe na mwanawe, kisa na sababu ni kuhama kwenda Madina. Sasa Wakureshi walipoona kwamba kundi hili limekuwa la msaidia Mtume, japokuwa yeye yuko Maka na watu wako Madina, waraau khuruja ashabihi min almuhajirina, wakaliona hili la kutoka masahaba wake katika muhajirina, ilaihim, kwenda kwa hao watu wa Madina, wasaqu dhurari wal atfal, wakawa wametukua familia na watoto, wal amwal, wamechukua na mali wenda Madina, ila al-Ausi, kwenda kwa kabila la Ausi, wal Khazraji, na kabila la Khazraji. Faarafu anna ad-dara dara man'a, faarafu anna ad-dara daru man'a, wakajua kwamba huu mji wanaokwenda ni mji wenye utetezi, ni mji wenye utetezi, kwa sababu kwanza watu wa Madina wenyewe mambo ya vita ni mambo wanayajua. Yako makabila mawili siku zote yapigana, Ausi na Khazraj. Sasa walipoona kuwa watu wahamia kule, arafu anna dara daru man'a, walijua kuwa huu mji ni mji wa utetezi, wamekwenda katika ngome hawa mabwana. Fakhafu, Makureshi wakaogopa.
Khuruja Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilaihim, kwenda Madina. Ona hawa watu watoka mmoja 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 mmoja, huyu Muhammad naye atakuja toka. Walipoliona hili, waluhuqa bihim, na atakwenda shikana nao. Waarafu annahu qad ajmaa likhurubihim, pia wakajua ya kuwa huyu mtume asili ya kuambia hawa mabwana wende Madina, ashapanga enda kujipanga vizuri huko Madina, kisha atarudi kuja kuwapiga wao. Hili likakaa katika akili zao kwamba huyu lazima baadaye atapata timu ya kisawasawa na jeshi la kisawasawa litakalokuja kutupiga sisi Maka. Fajtamau fi dari nadwa, wakapanga mkutano wakusanyike katika Dar Nadwa. Makureish wakapanga mkutano huu kwamba hawana budi wao wakusanyike katika Dar Nadwa. Aeleza Ibn Abbas radiyallahu anhu, qal lamma ijtamau, wakati walipokusanyika, lidhalika, kwa ajili ya hilo ambalo watajadiliana vipi matokeo ya watu kuhamia Madina na huyu Muhammad aliyebakia Maka tufanye nini? Wakakusanyika kwa ajili ya hilo. Wattaadu an yadkhulu dara nadwa, na wakakusudia kwa kuwafikiana waingie Darun Nadwa, liyatashawaru, ili washauriane, fiha, katika hiyo nyumba, min amri rasuli sallallahu alayhi wasallam, kuhusu jambo la mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa'taradhahum Iblis, Iblisi naye akaja kwa kujua kwamba mpango ndio huu, watu wataka kuzungumza namna watakavyopambana na Muhammad. Fi surati sheikhin jalilin, kwa sura za mtu mzima tena mtukufu, yani uso ni uso wa haiba na heshima. Kaja kwa sura ambayo amuonaye tayari aanza kumuheshimu. Fawaqafa ala albab, akaja akasimama katika mlango wa Darun Nadwa, kama mfano kujua kwamba kuna mkutano holi fulani, kuna mkutano ofisi fulani, ukenda mapema ukasimama mlangoni. Au kama vile wanaotegea watu wa nini, ukisikia kuna biriani holi fulani, kadi hana, enda mapema pengine apate mtu akumvujisha pale. Sasa bwana huyu akasimama mlangoni. Aliposimama mlangoni, kukawa pia kuna mtu maalum amewekwa kuangalia ni kina nani watakoingia. Sio kila mtu kuwa ataingia Darun Nadwa, ni wale wakuu wa koo, wale wakuu wa familia, watu ambao rai zao zatambulikana, ndio watakaoingia katika Darun Nadwa. Falamma raahu, yule aliyesimama mlangoni alipomuona naye yule ambaye amesimama kuangalia wenye kuingia, alipomuona bwana huyu amesimama mlangoni, faqal, akasema kumwambia yeye, man bilbab, ni nani huyu? Man sheikh, ni mzee gani huyu? Qal, akajibu akisema, sheikhun min ahli Najdin, Ni mzee kutoka upande wa Najdi, wa watu wa Najdi. Samia billadhi ittaattum, amesikia yale ambayo nyinyi mumekusudia, mumejipanga kuja kuyazungumza. Fahadhara ma'akum, akaja kuhudhuria pamoja na nyinyi. Liyasmaa ma takuluna, ili asikie mwasema nini katika mipango ambayo mwafikiria kuifanya kuhusu huyu kijana. Asa alla yu'dimakum minhu ra'yan, huenda huyu mzee mnayemuona asije akakosa rai njema kuwapa nyinyi. Kuna rai nzuri atawapa. Jamaa manake wamechanganyikiwa, hawajui wamfanyeje Muhammad mpaka tukusanyike sasa tuangalie rai. Na leo huyu hajawaambia henda na yeye asiwakoseshe rai nzuri. Waliposema maneno haya, wanashan au wanusha na nasaha, qalu, wakasema ajal fadkhul, ndiyo ingia bwana. Moja kwa moja akili zao na roho zao zishakubali kwamba huyu atatufaa na huyu atatuparai na huyu atatunasihi vizuri. Wakamruhusu akaingia. Walipokuwa ndani, fatashawaru, wakashauriana. Thumma qala qailun minhum, kisha akasema mwenye kusema miongoni mwao, ahbisuhu. Sasa rai zatoka katika meza ya mzunguko ndani ya Darun Nadwa, rai zatoka. Basi ikatoka rai hii, mtu akasema ahbisuhu, mfungeni huyu, fi hadidin, katika vyuma, waghliqu alayhi albab, na mumfungie mlango. Thumma tarabbasu bihi, kisha mungojee jambo lake yeye. Ma asabahu, ma asaba, yale ambayo yaliwapata, ashbahahu, mfano wake, minashuarai, katika washairi. Yani kumbe wanayo mambo wameyatumia kuwadhuru watu zamani. Sasa wanaona na hili pia walitumie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasema mutaona yale yatakayomtokea kama yalivyowatokea wale waliofanana naye katika washairi, mfano wa Zuhairi wa Nabigha. Zuhair ni shairu min shu'ara al-jahiliya, na Nabigha hawa ni katika washairi wa zamani. Wa man madha minhum, na waliopita miongoni mwao, min hadha, kutokana na jambo kama hili, almaut, hakuna kingine kilichowatokea isipokuwa kifo. Kwa hivyo na yeye mkimchukua, mkimfunga katika vyuma, mkamfungia ndani ya chumba, msimuulize, msimpe kitu, basi matokeo ya baadaye itakuwa ni kifo. Faqala Sheikh Najdi, mzee wa Najdi huyu akasema, la wallahi ma hadha lakum bira'i, hapana na apa Mola, hii kwenu nyinyi si rai. Ati mtukue mumfunge kisha mungoje matokeo yatakayotokea, si rai kwenu nyinyi, haiwafai kabisa. Wallahi nawaapia Mola, la in habastumuhu, mukimfunga nyinyi, kama takuluna, kama munavyosema, la yakhrujanna amruhu, litatokea nde jambo lake, habari yake itatokea nde, watu wataisikia. Min warai albab, hapo hapo mlangoni, katika mpasuko wa mlango hapo habari zitatokea nje. Zitakapotokea nje, alladhi, ambayo aghlaqtumuhu, mlango ambao mumeufunga, dunahu, kumfungia yeye, ila ashabi, habari zitakwenda kwa watu wake. Na zikifika kwa watu wake, anasema zikifika kwa watu wake, fala aushaku, Panaogopewa basi an yathibu ilaikum, wawarukie nyinyi wakipata habari na wakijua kuwa nyinyi mumemshika mukamfungia mahali, watu wake watakuja kuwarukia nyinyi, na wakija kuwarukia nyinyi, min aidikum fayanzi'uhu, wawapokonye huyo Muhammad katika mikono yenu. Thumma yukathiru alaikum, kisha watakuja kuwa wengi mno kwenu nyinyi. Watakapokuwa wengi kwenu nyinyi, bihi, kwa ajili yake, hatta yaghlibu alaikum, watakuja washinda, ala amrikum, kwa jambo lenu hili. Iblis awaambia kwamba rai yenu haitofaa, kwa sababu mkifanya hivi matokeo yatakuwa haya, watu wake watakuja, watapanda na mori, wataamua kufa wamkomboe mtu wao, na hamutawaweza nyinyi. Wao watakuwa wengi watakapohamasisha. Thumma qala qailun, kwa hivyo rai ikawa imevunjwa na Iblis na moja kwa moja ikavunjika. Akasema mwingine, nukhrijuhu min baini adhhurina, tumtoe hapa basi. Rai ya kwanza ilikuwa ni afungiwe. Rai ya pili yasema tumtoe katika huu mji, nukhrijuhu, tumtoe kabisa, anna, kwetu sisi. Tukishamtoa min baini adhhurina, basi kitakachokuja baadaye atakuwa yeye amekataza kuingia Maka, kwa hivyo hatosilimisha tena watu Maka. Nunfihi minha, tutamzuia kabisa katika Maka, tumfukuze, hatoingia tena, kwa hivyo hatopata watu. Bwana asikiliza tu. Fa idha kharaja, akitoka, anna, kwetu sisi, fa wallahi ma nubali aina dhahaba, hatujali kokote atakapokwenda, bora atoke hapa Maka tu. Wala haithu waqa, wala pale atakapoingia pia hatuna haja ya kujua. Idha ghaba anna, akiondoka kwetu sisi, wa faragna minhu, na tutakuwa sisi tushaepukana naye. Fa aslahna amrana, tutatengeneza jambo letu. Wa alfatna ma kanat, na tutarudi katika mazoea yetu tulokuja nayo. Qala Sheikh Najdi, Sheikh Najdi akasema katika hili pia, la wallahi, hapana, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma hadha bikum, ma hadha lakum bira'in, hili halikuwa kwenu nyinyi ni rai. Alam tara, hamuoni nyinyi husna hadithihi, uzuri wa mazungumzo yake. Nyinyi mwasema atolewe, hamuoni uzuri wa mazungumzo yake? Wa halawati mantiqihi, wa halawata mantiqihi, na utamu wa matamshi yake. Wa ghalabatihi, na kushinda kwake, ala qulubi rijal, huzishinda nyoyo za watu, anazivuta akizungumza. Bima yati bihi, kwa yale anayokuja nayo kutokana na maneno na matendo. Wallahi, na waapia Mola, lau faaltum dhalika, lau mutafanya hilo, ma amintum au ma antum, hamutokuwa nyinyi, an yahilla ala hayyin, hamutokuwa katika amani, kwa sababu yeye ataingia katika mtaa au katika mji, nyinyi mumemfukuza kwenu, atashukia katika mji wowote au mtaa wowote, min alarabi, katika miji ya Kiarabu, fayaghliba alaihim, atawashinda wale watu wa ule mji kiakili na maneno, bidhalika, kwa hilo, min qaulihi wa hadithihi, kutokana na kauli yake na mazungumzo yake, hatta yutabi'uhu, mpaka wale watu wote watakuja mfuata. Hatta yutabi'uhu, mpaka waje mfuata alayhi. Thumma yasiru bihim, kisha atatembea nao watu hao watakomfuata, ilaikum, kuwajia nyinyi.
Fayakhudha amrakum, aje achukue jambo lenu hili la utawala wa kutawala Maka na jambo lenu hili la kuabudu masanamu aje aliondoshe. Min aidikum, kutoka katika mikono yenu. Thumma yafalu bikum ma arada, kisha awafanye vile atakavyo yeye. Sioni kuwa ni raha. Yani Iblis anavyoona hataki huyu bwana apate msaada mahali popote, hataki apate msaada mahali popote. Kawambia mimi sioni kwamba yeye itakuwa ni rai ikiwa mtamtoa. Adiru fihi ra'yan ghairaha, toeni rai nyingine jamani. Hii ya kwanza si rai, hii ya pili si rai. Jamaa pia moja kwa moja wakakubali kwamba rai ya pili pia haikuwa rai. Maneno ya huyu mzee wa Najdi, maneno muhakama, yaingia akilini sana. Toeni rai nyingine. Qala Abu Jahal, Abu Jahali akasema, wallahi innali fihi ra'yan. Nawaambia jamani, mumezungumza mkatoa rai, lakini mimi kuhusu huyu bwana nayo rai. Nilikuwa nimeinama nasikiliza tu, sasa asema nayo rai. Jamaa kusikia kwamba mimi ninayo rai, ma arakum, sijawaona nyinyi, kad waqatum alayhi ba'd, kwamba mumeingia katika rai hiyo ninayozungumza mimi, hamujafikia kamwe. Mumetoa rai hazilendani wala hazijafikia ukaribu wa rai yangu. Wote wakaruka, wama hiya, ni ipi hiyo? Na wenyewe walikuwa wamemzoea, kwa sababu kwa kupanga njama alikuwa ni hodari, mpaka wenyewe wakawa humuita Abal Hakam, Mtume akamuita Abu Jahal, baba wa ujinga. Wao wenyewe wamuita Abal Hakam, baba wa hikma. Waliposikia kwamba mimi nina rai, wakamuuliza ni ipi? Akasema sasa rai yangu ni hii, ara, naona an naakhudha min kulli kabilatin, tuchukue katika kila kabila fata shaban jalidan nasiban. Angalia lilivyotumia hikma ile vitu. Alitoa rai kulingana na vile Iblisi alivyozivunja rai. Iblisi amevunja rai mbili na akatoa maneno yakawa yenye kukubalika kwao Makureshi. Sasa alitoa rai pia imeingia kati kuangalia zile vile alivyovunja Iblisi na yale matokeo aliyotokea, sasa kuja kuonyesha hayatatokea hayo aliyoyapanga Iblisi. Aliyoyasema Iblisi kwamba yatatokea, hayatatokea, kwamba Muhammad akapata jeshi mahali au familia irudi itake kuja kumtukua nani? Mtume mikononi mwetu. Rai yangu ni hii, tuangalie katika kila kabila kijana barobaro mwenye nguvu hodari kusukuma upanga, hodari kusukuma upanga, nasiban, tena mwenye ukoo mkubwa, ukoo wenye kuheshimika. Hebu angalia sasa la kwamba watu watakuja watake kumchukua, hapa ashataja ukoo. Ikiwa watu watakuja kabila lote, hapa ashataja kwa kila kabila katika makabila ya Kikureshi litoe kijana. Angalia, jaridan nasiban nutihi, tumpe kila kijana, kula fata, nuti kulla fata, tumpe kila kijana, minhum, miongoni mwao, saifan sarima, tena upanga wenye kukata kisawasawa.
Hakuna upanga igango au kama vile viso vya jikoni, mara ukaambiwa samaki vatiwa katika karai, mara vatiwa upanga unaopata unonolewa kisawasawa, apewe tena kijana hodari tena mshupavu. Maanake waweza kupewa silaha lakini ukawa si shupavu. Ukapewa fimbo hiyo, kipigiwa mguu ukaitupa fimbo ukakimbia wewe. Upewa upanga huo, ukitolewa koromo ukatupa upanga ukakimbia wewe. Huna ushujaa. Sasa amechagua shujaa, akachagua mshupavu, akachagua mwenye ambaye ni hodari kupiga, akachagua pia katika kila family mtu ambaye ana kizazi kikubwa tena kinachoheshimika. Thumma ya'midu ilayhi, kisha waende wamkusudie yeye. Fayadhribuhu dharbata rajulin wahid, wampige kipigo cha mtu mmoja. Fayaktuluhu, wamuue. Watakapomuua asema fanastariha minhu, sisi tutapumzika na yeye. Wakimuua itakuwa hakuweza kutoka, wakimuua itakuwa hakuna lile la kufungiwa kwa siku nyingi, wameuawa mara moja, tumepumzika na yeye. Kisha atoa maelezo, fa idha fa'alu dhalika, hao vijana wa kila famili wakifanya hivyo, tafarraqa damuhu, damu yake itatawanyika, fil qabail, katika makabila. Hawataweza watu wake kusema kuwa ni kabila fulani lilomuua. Watasema ukoo fulani umemuua Muhammad, ukoo ule umemuua Muhammad. Pengine makabila 12 yote yana damu ya Mtume Muhammad, yameshika damu ya Mtume Muhammad au yamemwaya damu ya Mtume Muhammad. Sasa damu itakuwa imetawanyika katika koo zote, makabila yote. Fayatafarraqu damu, itatawanyika damu yake fil qabail, katika makabila jamia yote. Falam yaqdir banu Abdi Manaf, hawataweza kabila la Bani Abd Manaf au ukoo wa Bani Abd Manaf ala harbi qaumihim, kupigana na kaumu zao yote. Kabila moja la Kikureshi halitoweza kupigana na makabila yaliyobakia ya Kikureshi. Angalia akili alivyoitumia ili kuhakikisha Uislamu umemalizika, ili kuhakikisha Uislamu hautasonga tena mbele. Faradhu, waliposikia hili alilolizungumza Abu Jahli, wakaridhika wote kwa rai hiyo. Bil aqli, asema faradhu, wao kwanza waliridhika, kisha sema na hawa mabwana familia ya Muhammad wataridhika minna, kwetu sisi, al-aqla, kupokea dia. Wataridhika kupokea dia, maanake kisasi hawawezi kulipa. Faaqalnahu, basi tutawalipa dia yao kile ambacho watakitaka. Qala Sheikh Najdi, Sheikh Najdi naye akasema hadha huwa rai, hii ndiyo rai kweli, hii ndiyo rai kweli ambayo itafaa iweze kumaliza. Sasa angalieni mwanadamu anapokuwa muovu, Iblisi hushindwa kwa rai na mwanadamu. Yeye amekuja amepinga rai zote, lakini hajatoa rai. Akaja Abu Jahli akatoa rai, ye mwenyewe Iblisi akasarenda hapo, kwa hii ndiyo rai, sioni nyingine. Mwanadamu akiwa ni ana fikra mbovu ni muovu, Akijitia katika uovu huwa muovu wa kisawasawa, Iblisi hamwezi. Na akifanya mazuri, akajitia katika mazuri, huwa mzuri sana na huleta faida kubwa ulimwenguni. Hivi ndivyo kawaida. Ndiyo hata ujue kuwa hata mganga uganga wake haupashi kisawasawa, hauwi na nguvu wa kisawasawa mpaka azidishe uovu, mema ayaepuke, ili awe ni maovu tu, basi ule uganga wake huwa na nguvu, kwa sababu mashaitani wote humkubali na humjia na siri nyingi za uovu akawa yuwafanya. Kama yale niliyowaambia juzi ya mambo ya yule kijana kuwa ataka nini, apewe mikoba ya kufanya uchawi, lakini alikuwa arudi baadaye, baada ya matanga, akaambiwa umerudi? Nimerudi. Kaambiwa basi twakwambia huyu mzee alikuwa ameweka msahafu chooni. Unajua kijana anasema hivi, anasema ikiwa ni hivyo sitaki mikoba hiyo. Alikwenda zake, kwa sababu maajabu alikuwa ameyafanya na maovu mengi ameyafanya, watu wote wamuogopa. Huyu kijana naye alikuwa atamani awe kama huyu, lakini alipopewa habari kama hizi alisema basi saa hapo palipofika, ikiwa hali ni hii, sina haja. Kwa hivyo mwanadamu anapozidisha ubaya, basi huwa hodari hata kwa njama mbaya, na anapozidisha mema akashikana na mema, basi hupanda daraja, ndipo pale watu wawapo mawalii. Sione uwalii ni kwamba mimi tu nataka kujiita walii basi nikawa walii. La, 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 si. Ni kule kushikana na mema, na pengine mara nyingine aweza kuwa kamwe hajijui yeye, lakini nyinyi mwamuona kwamba fulani ni walii kwa maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na karama ambazo amempa. Iblisi hapa akasema hadha huwa rai, hii ni rai. Ndipo hapo sasa walipoingiza nyumba yake, Mungu asema kumbuka walipopanga njama ili kukutoa au kukuua na kupanga vitimbi, na Mungu hubadilisha vitimbi vyao, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kugeuza vitimbi. Je, watu kama hao twafaa tuwape funguo na sukani ya mambo yetu? Hatufai. Ndio hapa sasa Mwenyezi Mungu atuambia antawallauhum, kuwatawalisha wao mambo yetu. Iblisi hakupigana wala hakuwa ni mwenye kumtoa mtume, lakini dhahara ala ikhraji rasul au ala qatli rasul sallallahu alaihi wasallam, alifanya usaidizi. Kwa hivyo na yeyote ambaye yeye atakuwa hatupigi, lakini yuko pamoja na wanaotupiga, yuko pamoja na wanaotuharibia dini, yuko pamoja na wenye kutufanyia wenye kutuwekea vikwazo, huyo tuambiwa hatufai kumpa funguo za mambo yetu, hatufai kumpa usukani wa mambo yetu. Antawallauhum, kuwatawalisha wao. Waman yatawallahum, na yeyote mwenye kuwatawalisha wao. Sasa wajue katika Waislamu, sasa wazungumziwa Waislamu, yeyote ambaye atawatawalisha wao miongoni mwenu, faulaika humudhalimun, hao ndio madhalimu. Kwa hivyo Muislamu yoyote atakayeshirikiana na kafiri ambaye ni mpiga vita wa Uislamu, huyo ni katika dhalimu. Mfano, hili janga la ushoga na usenge.
Ikiwa kuna Muislamu yoyote aliunga mkono kwamba wateni si ni shauri zao, yeye kumbe ashirikiana na hao mabwana, yeye ni katika madhalimu, yeye ni katika nini? Madhalimu. Na mwingine yoyote katika ovu lolote linaloregesha Uislamu nyuma au linaloumiza Uislamu, anayeshirikiana na watu kama hao, kushirikiana na Mayahudi na wengineo, basi huyo ni dhalimu. Waman yatawallahum faulaika humudh dhalimun, yeyote atakayewatawalisha wao, huyu hao ni katika madhalimu. Tuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa kama hii, atujalie ni wale ambao wanaunga aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanawapinga wale ambao wanampiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wale wanaoichukia dini pia wawachukie. Basi na sisi tuwe ni katika wenye kuwachukia watu kama hao. Ikiwa kuna swali natoa nafasi.